Get informed on what is happening in our political scenes and people who are making headlines in different parts of the country and the world, right here at TAS TV. Join me, Lavin Nyagowa, as I bring to you weekly news highlights that are factual every Friday at 4 o'clock. See you then.
What's your name?
My name is Kevin Kakum,
Kitui Francis,
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication.
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, vile nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork when doing certain, certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think this is the best place to be. Yeah.
Okay, mambo vipi? Natumai ya kwamba hu buheri wa afya popote ulipo. Leo ikiwa ni Jumanne, yani tarehe 19 mwezi wa tatu mwaka 2024 pale. Mpenzi mtazamaji, natumai ya kwamba ubuheri wa afya umeshinda salama tena zaidi, na karibu sana. Unajua wengi wamekuwa wakinizoea sana katika show za Bonga na Katoni, katika Gospel Ride, lakini leo tena kwa mara yangu ya pili nimeng'ang'ana sana nikajivisha vile viatu za Lavin Nyagowa, na kwa hivyo siku hii ya leo niko katika show inafahamika kama Unfiltered pale, na bila shaka tutakuwa tukikueleza mengi ambayo tumekuandalia kama kawaida. Wale wote ambao ni mafans wa Lavin, naomba tafadhali mnipeleke polepole. Unajua kila mtu kuna njia yake ya kupika ugali pale. Kwa hivyo venye Lavin alikuwa anawapikia pale, mimi nitawapikia tofauti kidogo, si ni sawa? Kwa hivyo naomba mkaweze kuniwia radhi, mambo itakuwa tamu tena sana, na kuhakikishia ya kwamba utajibamba na kila kitu ambacho alikuwa anafanya pale, mimi mwenyewe nitakuwa nikikifanya. Kwa hivyo usiende mbali, lakini kabla sijafika pale, leo kwenye studio tuko naye mgeni. Unajua mlikuwa wamezoea Lavin pale na wageni wengine ambao walikuwa watoto wa kike, lakini leo imehappen niko naye mtoto wa kiume ndani ya mjengo. Kwa hivyo nitakuwa nikimpea nafasi akaweze kutuambia yeye ni nani, na tukiendelea pale tutakuwa tukibonga mengi tena zaidi. Kwa hivyo nachukua fursa hii jamani kukaribisha ndani ya Unfiltered, ndani ya TAS TV Official.
Asante.
Kwa dakika tu chache sana, ningependa ukaweze kuambia yule ambaye anakutizama wewe ni nani na umetokea pande gani mwa Kenya. Kwa sekunde kadhaa, naomba ujieleze.
Shukran sana Omboi. Jina langu ni Dankan Agisa, natokea katika kaunti ya Nairobi, katika eneo la Kasarani. Nashukuru sana, na kuanzia leo hivi tutakuwa tunaungana pamoja kila siku ya Jumanne kukuletea kipindi cha Unfiltered Show.
Wow, thank you very much. Kwa hivyo umesikia anafahamika kama Dankan Agisa, nakwambia Kiswahili anakimanya zaidi. Naam, lakini kabla hatujaanza pale, ningependa nikaweze kuingia katika duka la The Smart Shopper Unfiltered, imeletwa kwa hisani ya Smart Shopper pale. Kwa hivyo ningependa nikaweze kuonyesha baadhi ya bidhaa ambazo tunauza katika duka la Smart Shopper. Si ni sawa mpenzi mtazamaji? Ukiangalia nyuma yangu niko nayo saa ambayo tunauza pale. Niko na saa hapa. Kwa hivyo kama ungependa kununua hii saa, nitakuwa nikipea nambari ya simu ambayo utakuwa ukipiga. Si saa moja ambayo niko nayo pale. Tuko na saa mingi, kuna ile ya mkono, kuna ile ya kuweka kwa ukuta na vitu mingi ambavyo tunauza katika duka letu la Smart Shopper. Kwa hivyo nitakuwa nikipenda nambari ya simu ambayo utakuwa ukipiga. Kwa wale wote ambao wangependa kupiga simu, Chukua kalamu sasa, nitakuwa nikikupeleka pole pole. Nambari ya simu ni 0798154042. Nirudie tena, nambari ya simu ni 0798154042. Sawa sawa, hiyo ndio nambari ya simu ambayo utakuwa ukipiga ili ukaweza kupata bidhaa. Na vile vile nikufahamishe ya kwamba kama uko karibu na Thika tunafanya free delivery. Kama uko karibu na Thika, tafadhali tutakufanyia free. Na kitu kingine pia, hii nataka kuzawidi wale wote ambao wanasikiza hii show. Kama unasikiza Unfiltered pale, unaweza kuchukua bidhaa na nikutolee discount fulani pale. Kwa hivyo ukifika pale useme wewe ni shabiki kindakindaki. Wewe ni shabiki kindakindaki. Kwa hivyo nitakuwa nikifanya nini? Nitakuwa nikikutolea discount pale. Sawa, utakuwa ukipiga nambari ya simu. Wale wote ambao wako karibu na Thika, tafadhali unaweza kutembelea Neema Plaza second floor ukaweza kupata bidhaa za kwako pale. Tuko na bidhaa kemkem, tuko na bidhaa mwingi pale. Sasa Agisa, nimeongea sana na sijakupea nafasi ukaweza kuongea.
Naam. Kazi yetu bwana.
Lakini sasa nataka nikupeleke through kabla hatujaanza show ya leo, manake najua ni sura mpya ndani ya TAS TV. Sasa katika hii show yetu inafahamika kama Unfiltered, tuko na 4 segments.
Unfiltered Show.
Ya kwanza inafahamika kama Top Trends, unaelewa?
Kweli.
Ya pili inafahamika kama Movies, hiyo ni ya pili sasa. Na ya tatu inafahamika kama Book Author, sawa? Alafu sasa ya nne ni mahali ambapo tutakuwa tukiuliza maswali, si ni sawa? Natumai ya kwamba umeweza kuelewa zile. Kwa hivyo tutaendelea na kuchapa show pale na wengi watakuwa wakifahamu yale ambayo tutakuwa tukiwapa. Natumai ya kwamba kutoka sasa na kuendelea kwa wakati ambao tutakuwa hapa ndani, mambo itakuwa tamu tena sana. Lakini kwa yule ambaye ana tune in kwa sasa, jiintroduce tena kwa mara ya mwisho.
Bila shaka. Nashukuru tena sana, karibu katika kipindi cha Unfiltered Show. Jinsi nilivyokueleza hapo awali kwamba jina langu ni Duncan Agisa.
Now, anaitwa Duncan Agisa na mimi naitwa Anton Ombui ama Anton Ombui Ogechi ukipenda katoni, yote ukiniita nitafanya nini?
Agisa.
Nitakuwa nikiitika. Lakini kwa sasa tunataka kuingia katika top trends, alafu tukirejea sasa tutakuwa tukipiga twende kazi.
Alright, asante sana.
Naam.
Alright.
Aya, sawa, nataka ukaweze kutupea story one inasema namna gani katika top trend pale.
Alright. We are looking at the top stories, and we are going to begin with the story that the sad story that happened yesterday night. That was on Monday, where the 11 Kenyatta University students died on a road accident that was involved between a bus and a trailer or a tractor.
Yes.
This accident happened near Maungu and Mombasa, near Mombasa, where they were going for an academic trip in Mombasa.
Yeah. All right.
Others are still ongoing with the medication in the county referral hospital in Voi, and all this was being confirmed by Ibrahim Defala, who is the Voi Sub-County Police Commissioner.
Yeah.
So until now, at least for 2 students have sustained injuries, while 4 had slight wounds.
Naam, sawa, ningependa tukaweze kuangalia video yenyewe alafu sasa tukirejea tutakuwa tukiendelea pale. Nafahamishwa ya kwamba tunaweza kuwa tukiendelea kidogo, lakini pia video ikiendelea na kutafutiwa namna pale. Bwana Duncan, ni ajali ambayo imeweza kutokea jana pale na venye umeisoma, it is one of the trending story.
Yes. Of course.
Na tumeangalia ni wanafunzi wangapi labda wameweza kuaga dunia.
Until now, wanafunzi ambao wameaga dunia ni wanafunzi 10.
Wanafunzi 10.
Mmoja ameaga akiwa wakati ambapo alikuwa anaendelea na matibabu kule hospitalini. Lakini kufikia sasa 42 bado wanazidi wana majeraha fulani, lakini bado madaktari wanazidi kuwashughulikia.
Naam. Na tunafahamishwa ya kwamba waliweza kupata ajali wakati ambapo
Walipokuwa wakielekea ziara ya kule Mombasa.
Naam, ni it is a very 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 sad story kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia hiyo story pale.
Sad story.
Ni wanafunzi ambao walikuwa wanasoma katika chuo cha Jomo Kenyatta pale na waliweza kupata ajali. It is very painful sana Bwana Duncan.
And by the way, this accident happened when there was a heavy downpour.
Yes.
Kulikuwepo na mvua kidogo ambayo labda ilichanganya yule dereva.
Yeah.
Lakini hata hivyo madereva tuwe makinifu.
Wakuwe makinifu.
Tuwe makinifu. Wakati ambapo umebeba abiria, jua kwamba umebeba uhai wa watu.
Yes.
Inakuwa jambo zuri sana. Maana unajua tunasafiri kila baada ya siku. Na katika maisha haya lazima tusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Yeah.
Kwa hivyo tuwe makinifu kwa sababu sasa Wanafunzi 11 na wanafunzi ambao ni wengi sana.
Naam, ni wanafunzi ambao labda walikuwa wametumwa na wazazi pale waende wakasome na wakuje kusaidia taifa, lakini kwa sasa wameweza kupoteza maisha yao. Na sijui Duncan Agisa, tumeona hizi trending cases concerning accidents zikiwa zikiendelea, labda wewe kwa mtazamo wako wewe mwenyewe unaweza kusema labda ni nini huwa kinachangia tukiangalia?
Nafikiri Ombui, ukiangalia barabara zetu zimejengwa na kuna sheria za barabara.
Naam.
Kisa unapata kwamba kuna wale madereva ambao wanakiuka sheria na ndio maana kuna kuwepo na ajali nyingi ambazo zinatokea. Nafikiri kila dereva akizingatia sheria za barabara, mwanzo tunajua kwamba ule dereva anapokuwa anaendesha lile gari astahili kunywa pombe.
Naam.
Lakini sasa hivi unapata vijana wadogo ambao wamejifunza mambo na udereva, wanapatiwa matatu mara moja, wanakuendesha watu. Sasa wanakunywa pombe ilhali bado wanafanya nini? Wanaendesha. Sasa wanasahau kwamba hao ambao wamebeba hapa ni uhai wa watu.
Ni kweli.
Kwa hivyo tuzingatie sheria za barabara kama madereva na vile vile tuwe makinifu. Hakuna haja ya kuharakisha mambo, polepole.
Naam. Na pia kwa upande mwingine pia tunaweza sema ya kwamba serikali iangalie njia ambazo wanaweza kudhibiti, maanake ukiangalia pia njia ni potovu, na ukiangalia leo katika mji wa Wajir tumepata ya kwamba kuna ajali nyingine tayari mahali ambapo gari la askari lile limeweza kugongana na ana kwa ana na gari lingine pale, na kuna watu ambao wameweza kupata maumivu, although hatujajua idadi kamili ni ngapi na ni akina nani ambao wameweza kupata majeraha.
ambayo imefanyika hivi tu masaa machache.
Kwa hivyo shikilia hapo kidogo, naomba tukaweze kuangalia hiyo video ya KU ama wanafunzi wa Kenyatta University ambao waliweza kupata ajali pale. Naam, nafahamisha kwamba mambo bado ni sege mnege kidogo. Tuangalie the second story ambayo ni kuhusu anajulikana kama Simple Boy, Steve Simple Boy. Mnamjua huyu jamaa, anapenda sana kupiga raps pale. Ni jamaa mwenye ameweza kutrend sana. So this is what happened to Steve Simple Boy. Steve alikuwa ana perform one of the TVs in our country, inafahamika kama Citizen pale.
10 over 10. 10 over 10.
10 over 10 show inafahamika kama 10 over 10. So what happened to Steve Simple Boy? Alikuwa akiperform na alipokuwa akiperform, jamani, aliweza kuzirai tu ghafla, na hatukujua jamani ni nini haswa kiliweza kusababisha kile kiini cha Steve yeye mwenyewe kufanya nini, kuweza kuzirai pale. Kwa hivyo ni mambo ambayo yameweza kutokea katika uwanja wa wasanii pale, na wengi unajua bwana Agisa wameweza kuja na njia mbalimbali wakisema labda Steve alikuwa labda ametumia kakitu fulani.
Hata wengi wamesema kwamba there's rumor that are spreading that hakuwa amekula chakula, mambo kama hayo madogo, lakini kulingana na ripoti ambayo imetokea ni kwamba labda ana shida ya kiafya kidogo, ndio ambayo ilisababisha, lakini tunaona kwamba baadaye alirejea.
Naam. Naam. Naam.
Hata ingawa hakurudi pale kwenye show, aliweza kukuwa interviewed through the phone call.
Yeah. Naam, Steve Simple Boy baadaye aliweza kusema ya kwamba mambo inaendelea sawa kabisa, aliweza kupata nafuu na yeye mwenyewe yu mzima. Kwa hivyo nilikuwa naambia wale mashabiki wote wa Steve Simple Boy ako sawa, yani msiwe na uga alipotelea wapi.
Ako fresh barida.
Ako fresh barida, ndiye anapenda sana kutumia hilo jina pale. Kwa hivyo ningependa pia tukaweze kuangalia video yenyewe pale ilikuwa namna gani. Haya, sawa sawa, nafahamishwa kwamba inaendelea kushughulikiwa, mitambo iko na mushkili kidogo, lakini kabla hujatupea story ya tatu pale the top trend, ningependa tukaweze kuchukua mapumziko mafupi na tutarejea na mengi zaidi. Usiende mbali mpenzi mtazamaji.
Welcome to TAS Media Institute, the home of undiscovered talents. You will be trained by professionals who have a passion in what they do. Do not be left behind. Enroll now and become a pioneer of TAS Media Institute. We are located at Neema Plaza, second floor along Kenyatta Highway in Thika Town. Life can sometimes take Unexpected turns, and this family story is no exception. When a gas explosion completely changed the course of their living, Mr. Joseph Lual and his family have been forced to face unimaginable hardships. But even in this face of adversity, they have managed to persevere with so much resilience. And as the saying goes, adversity introduces you to yourself. Let's get the story of Mr. Joseph and his family.
So welcome to the first episode of Brain Busters. My name is Mwangi Dominic. Leo tuko barabara ya MKU, tunauliza maswali tatanishi.
At TAS Media Institute, we let you discover your talent. Welcome to TAS Media Institute, the home of undiscovered talents. You will be trained by professionals who have a passion in what they do. Do not be left behind. Enroll now and become a pioneer of TAS Media Institute. We are located at Neema Plaza, second floor along Kenyatta Highway in Thika Town. Life can sometimes take unexpected turns, and this family story is no exception. When a gas explosion completely changed the course of their living, Mr. Joseph Lual and his family have been forced to face unimaginable hardships. But even in this face of adversity, they have managed to persevere with so much resilience. And as the saying goes, adversity introduces you to yourself. Let's get the story of Mr. Joseph and his family.
So welcome to the first episode of Brain Busters. My name is Mwangi Dominic. Leo tuko barabara ya MKU, tunauliza maswali tatanishi.
At TAS Media Institute, we let you discover your talent. This is the newest, most exciting entertainment show in town.
Talk about authentic and real conversations,
fun and educative segments,
trending topics, books and authors,
celebrity Q&A. Join me, Lavin Nyagowa, and Hazel Njeru every Tuesdays and Saturdays from 3 to 4 p.m. only on The Unfiltered.
Anzisha maisha Kibra. Toka pale ambapo umepata fame, umeweza kurudi Oyugis na wamekupokea vipi?
Oyugis ni nyumbani, huku pia ni huku nilianza muziki nikiwa mtoto mdogo, sasa wananijua. Sasa kuongeza maarifa nimeongeza hapa Kibera. Naam.
Na Kibera unasema watu sasa hivi wanakuchukuliaje yani?
Naam, sasa huyu alikuwa ni Simple Boy. Hivyo ndio alikuwa na perform pale katika 10 over 10 na mwishowe akaweza kuzirai. Lakini pia tunataka kueleza ya kwamba ni mambo ambayo hutokea. Ni mambo ambayo hutokea, manake pia Gisa nakumbuka ya kwamba alikuwa anafahamika kama Papa Wemba. Papa Wemba na pia alikuwa ana perform kama Simple Boy, lakini yeye alikuwa anapiga rumba kidogo. Na yeye pia alikuwa anapiga sherehe kama hiyo, lakini yeye akazirai, lakini yeye mwenyewe akaaga tu dunia.
Mara moja. Ah.
Sasa ndio kitu ambacho tulikuwa tunafahamisha wale ambao wanatutizama na wale ambao ni mashabiki wetu ya kwamba mambo kama haya, expect anything.
Hutokea.
Chochote kinaweza kutokea pale. Hata unakumbuka juzi kulikuwa huyu waziri Murkomen pia kuna alikuwa anaingia kwa ndege na ile ndege ikapata hitilafu kidogo ikaharibika.
Murkomen.
Yani kitu chochote kinaweza kutokea.
Uwe tayari.
Vile vile tumeeleza ya kwamba ajali yenye ilitokea pale ya barabarani iliweza kutokea kitu ghafla tu. Kwa hivyo ajali hainanga kinga, ni kitu ambacho kinaweza kikatokea pale. Kwa hivyo ni somo ambalo tumeweza kusoma pale. Kwa hivyo unaweza kutupeleka another trending story.
Right. Another trending story is the story about the Brian Chira, a very sad story that happened Sunday morning, where the Kenyans right now are mourning concerning the death of Brian Chira, who was well known, popular TikToker, Brian Chira.
Aha. Yes. Yes.
He died through a hit and run accident.
Yes.
Yes, and it was happened when he was trying to cross the road, and then he was hit by a lorry.
Yeah.
So we don't know if alikuwa amekunywa pombe ama ilikuwa vipi.
Yeah. Naam.
We do not understand that. Eh?
Yeah.
But according to the police report, this accident happened near the Peru, Ruaka Road.
Yes.
That was according to the report. He was crossing the road.
Yes.
And then some of his friends, including Miracle Baby, tunajua kwamba alikuwa mgonjwa.
Yeah. Ni mgonjwa pia hata saizi hajapata nafuu.
Yeah, so after Brian Chira kumtembelea kule hospitalini, Brian Chira alienda akamwambia nini Miracle Baby kwamba ana shida ya nini, yani ana stress nyingi sana.
Yeah. Okay.
Huyu Miracle Baby akamwambia kwamba endapo nitapona nitapatana naye pamoja tuzungumze.
Awazungumze.
Alipotoka tu hivyo hata kabla haja nini, hivyo ndio aliaga.
Naam.
So some of his friends, including Brian Mutiga, Wycliffe Bwanza and Juma, they have really sent a very sincere condolences to the entire family.
Yes.
But allow me to read this message of Juma G.
Aha.
He highlighted that the reality of modern friendships, when you die, there are two types of friends.
Ehe.
One, there are those who come to make content. You know, this reminds me, wakati ambapo alikufa akakimbishwa City Mortuary, there are those friends ama wengine walikimbia kule na kamera just to take the content.
Ni kweli, ni kweli. Yeah.
And then this other type of friend, there are those that who come, there are those that come, the reality, those that come so that reality may come down on them to prove that for really amepass.
Aha.
So in this life, jua kuna watu ambao wanakutakia mazuri, wengine wanakutakia mabaya.
Yeah. Ehe. Watu aina mbili.
Kuna wale watakuja kutafuta content wakati ambao umekufa.
Aha.
Yeah, so these are
Na pia kuna kitu kingine ambacho mmenikumbusha pale. Kuna hao watu ambao wanatokezea wanakuja kukusaidia wakati ambapo umekufa na uone kitu mbaya.
Mimi hapana, nisaidie wa mradi ambapo mradi niko hai. Usije ukanisaidia wakati ambao nimekufa.
Yes.
Ile pesa ambayo utanichangia ku nini sanduku, nichangishie sasa niweze kuendelea na masomo yangu na vitu vingine kule.
Ehe.
Nitendee mema, ni mradi nipo hai bado.
Yeah. Na tukaweze kuangalia video ya Brian Chira alafu tutarejea tukaweze kuzungumzia hilo swala tena.
Kweli.
Chira on Brian Chira, wanaume, it is cheaper to buy a packet of milk other than feeding a whole cow. If you know, you know. Friend, able have those two friends who come through when you need that M-Pesa message. Have those two friends who come through when you need that M-Pesa message. Alafu kuna wale watano wa sasa utadu, utadu, utadu.
So me, I go get tested. I find out I'm HIV positive. First, we broke down with the nurse. Like, it's something I couldn't expect. Personally, having lost my mom and my aunt from HIV, it's a lot. Now it hit me like, what happened?
Naam, huyo sasa bwana Agisa ni Brian Chira. Na kuna kitu kimoja ambacho kimeweza kunishangaza hapa hivi.
Kipi?
Ukiangalia Brian Chira ni jamaa mwenye alikuwa open sana. He was one of the top content creators hapa nchini.
Kweli.
Na ukiangalia hiyo video pale, kuna mahali ambapo amesema ya kwamba, and I'm sorry to say it, amesema ya kwamba aliweza kuugua ugonjwa huu unafahamika kama ukimwi pale, HIV and AIDS pale.
Ukimwi.
Na ukiona mwanaume ama mtu yeyote amefika mahali anaweka wazi kabisa, mimi ni mgonjwa, natumai ya kwamba kuna kitu pia huwa kimekuwa kikimsumbua sana. Lakini pia ukiangalia ni vizuri we mwenyewe kueleza partner mwenye mko na yeye, mimi mwenyewe ni nini, ni mgonjwa. Kwa hivyo kama unanitaka jua kuna limits fulani ambazo tunaweza kuweka, kuliko wewe ni mgonjwa ndio unaonekana uko na afya yenyewe na unaendelea na kuambukiza, kusambaza vile virusi kwa wengine.
Kusambaza.
Natumai ya kwamba ni jambo ambalo sisi tunaweza kulisoma pale. Venye umesema Brian Chira aliweza kuaga dunia pia na yeye kufuatia ajali pia. Ilikuwa ni ajali na ilikuwa asubuhi sana, Jumapili ilikuwa asubuhi sana. Kwa hivyo wale mafans wote wa Brian Chira tunasema makiwa sana, poleni sana, na Mungu akaendelee na kuiweka roho yake mahali pema pale.
Poleni sana.
Let us go to another story. Another story it is concerning about Shatta Boy. Huyu ni mtangazaji maarufu sana wa Wax Tiki Taka.
Tikitaka wa Radio Citizen nafanya pamoja na QT
Kosea, wa Radio Citizen. Wanafanya pamoja na QT Reggae kama sijasahau.
bila shaka.
Wanapenda sana reggae. So this is what happened to huyu jamaa anajulikana kama Shatta. Shatta last year aliweza kumpoteza bibi yake, na wakati ambapo alimpoteza bibi yake aliweza kuachwa na watoto wadogo sana, wawili, watoto wawili.
Wawili.
Na ni jambo la kusikitisha sana wewe kama mwanaume na umeachwa na watoto wadogo.
Sasa wewe ndio baba, wewe ndio mama.
Wewe ndio mama. So Shatta said that amequit from a Citizen ama amequit kutoka mambo na utangazaji ili akaweze kuangalia watoto wake wale ambao aliweza kuachiwa na bibie pale. Ni kisa ambacho ama ni story ambayo imekuwa ikishangaza sana, although it is a trending story. Naomba tukaweze kuangalia kanda yenyewe, alafu sasa tukirejea tutakuwa na kitu cha kukuambia. Twende pale.
Rita Tinina.
For us, not just at NMG, but as a media fraternity, even just by virtue of all those who are here, to mourn our sister, Rita. It's very interesting that today she was meant to be on shift at NTV. She's one of the editors. It was her shift at work, but she didn't show up and
Naam, tuwie radhi kwa sababu ya kimitambo pale. Naam, tukisonga mbele, ningependa ukaweze kutupia the last story katika top trends pale.
Yeah, the last story is talking about the former KTN news anchor who died now, okay, the Kenyans are right now are being shocked by the death of Rita Tinina, who was currently working for NTV as an editor, but she was a news anchor, Standard Media Group.
Yeah. Yes. Yeah.
So she also worked for, okay, she was found dead in her house at Kileleshwa inside a bedroom after failing to report to work that immediate day.
Yeah.
This was according to her health history as given by her sister.
Yeah.
So according to the report, the investigation and the postmortem that has been conducted by the government pathologist called Peter Ndegwa amesema kwamba this lady was suffering from a disease called pneumonia.
Naam.
Pneumonia.
Kwa hivyo aliweza kuugua kupitia ugonjwa ambao unafahamika
Ugua pneumonia. So she was found in the bedroom. So akiwa ameaga.
akiwa ameaga.
Huyu maid ameshindwa, huyu madam mbona hajaamka leo? Kwenda kuangalia ameshaaga tayari. Yeah.
Ni kisa cha kusikitisha sana. Na leo katika top trends zetu tumeangalia sana kuhusu vifo.
Sana vifo. Mara ni ajali ya wanafunzi 11, kifo cha huyu popular TikToker Brian Chira, alafu kisha huyu mwanahabari.
Naam. Naam. Naam, na ni kitu ambacho cha kusikitisha sana.
Kwa kweli.
Lakini Tinina watu wamemsifia sana manake she was one of the media mentors. Wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Tinina na kifo chake kimekuwa cha kushangaza sana, lakini pia ni jambo ambalo we mwenyewe unastahili kusoma. Hakuna wakati ambapo Agisa kifo akiwezi kikakupata.
Ndio hivyo.
Sasa kila akibishi akipiga hiyo ni kabisa.
Hakibishi, hakibishi.
Sasa kile kitu ambacho wewe mwenyewe unahitaji kufanya, kuwa tayari, lolote linaweza likakupata.
Kuwa tayari. Mambo hufanyika. Mambo hufanyika. Ni kama wakati ambapo umepatiwa mtihani.
Naam,
Unatarajia ile umepata alama mingi au umefanya nini?
uanguke yani.
Umeanguka. Hivyo ndio kuko. Tuwe tayari.
Yeah, kwa hivyo kifo ni kitu ambacho kinaweza kukupata. Hata saizi venye tunapiga story hapa, si ajabu sana labda na siombi upate mimi kesho siko.
Lakini
Things happen.
Wewe usiseme kesho huko.
Ni kuongea tu.
Kesho huko.
Najua Mungu atanipea miaka mingi sana.
Kweli. Lakini tena hata hivyo ni vizuri wale watazamaji muweze kuangalia afya.
Yeah. Mm.
Tuweze kuangalia vyakula ambavyo tunakula wakati ambapo unahisi kana kwamba mwili sehemu fulani ama kiungo fulani kwenye mwili haujihisi vizuri, nenda kamuone daktari pale, sababu yale mapuuza utapata kwamba kuna kidonda ambacho kinazidi kuendelea kwenye mwili na huenda ikasababisha madhara fulani katika maisha yako.
Yes. Mm. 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 Naam, afya ni jambo la muhimu tena sana. Afya ni jambo la msingi sana. Alafu unajua kitu kingine, unajua Agisa, umeongea kitu cha maana sana.
Kweli.
Watu wengi hawajuangi afya zao. Yaani mtu anasemanga siwezi, unajua kwa mfano saizi daktari wanasema ya kwamba mimi nikienda hospitali saizi niangaliliwe venye tunaongea saizi, hata kama niko sawa, kuna magonjwa ambayo niko nayo ndani yangu.
Kweli.
Sasa watu hawapendi kwenda kupima afya zao pale hospitalini. Mtu anasubiri tu, anasema ya kwamba oh, leo nimeumwa na kichwa sana lakini imezidi, wacha niende hospitali. Kwenda hospitali unaenda the last minute.
Unajua wengi wanasema kwamba ati ukienda kule hospitalini kuna pesa ambazo unagharamia.
Yes.
Wacha nikwambie, wakati ambapo umezikwa sasa, hey, hauzikwi na zile pesa.
Naam.
Kwa hivyo zitumie mradi ambapo wakati ambapo unahisi uko sawa.
Mm.
Unajua huyu ambaye mwenda zake Rais Moi, unajua alikuwa daktari wake.
Naam. Mhm.
Alikuwa daktari wake ambaye alikuwa kuja kumwangalia endapo kuna tatizo mahali fulani kwenye mwili. Kwa hivyo pia sisi mtazamaji, kuwa na daktari wako ambaye anakujulia hali, anakuangalia kama kuna mahali fulani ambapo haujihisi vizuri, anakupatia anakutibu na mambo yanakuwa sawa sawa.
Naam, pia ni jambo la msingi tena zaidi kutembelea zile hospitali ama kutembea hospitali ili ukaweze kupata matibabu. Tuangalie story yake huyu mtangazaji ambaye aliweza kuaga dunia, alafu tukirejea pia tutakuwa tukizama katika masuala mengine. Twende kazi.
Rita Tinina.
For us, not just at NMG, but as a media fraternity, even just by virtue of all those who are here, to mourn our sister, Rita. It's very interesting that today she was meant to be on shift at NTV. She's one of the editors. It was her shift at work, but she didn't show up. And so after a couple of calls, we got the unfortunate news that she'd passed on.
On behalf of the Yapans family, this has really come as a shock to us. We are really trying to digest. And at the moment, we just request for the privacy that is accorded to the family. More information will come later.
Okay, that is all that we had in our top trends. Now we are going to another segment known as the movies.
Right.
Okay, sawa sawa. Sasa tumeingia katika vitengo za movies zile ziko na malavalava entertainment, mambo kibao pale. So our first movie tunaenda kupewa naye Duncan Agisa. Tupeleke through the first movie.
Asante sana wale ambao wanapenda movie kwa sana. The first movie is the movie of Bob Marley called One Love.
Mm.
So if you want to know the history of Bob Marley, who is now currently the reggae icon, how he went through the challenges that he went through to become who he was, you can watch that movie na utapata kuelewa historia yake kila kitu.
Mm-hmm. Mm.
It's a very good movie in fact, and it has a lesson. Don't ignore.
Mm.
Yeah.
Yaani katika hii movie ya Bob Marley pale utakuwa ukijua mengi concerning biography, iko pale katika hiyo movie, na vitu mingi concerning the music of reggae pale utakuwa ukipata pale. Kwa hivyo kwa wale wote ambao wanapenda reggae, unaweza kufanya nini? Unaweza kuangalia hiyo movie ya Bob Marley na mambo itakuwa tamu tena sana. Agisa, sijui Rastaman, sijui unapenda muziki gani wewe?
Anajiita Rastaman.
Wewe ni wa wapi? Unapenda muziki gani wewe?
Mimi sijui, napenda muziki zote.
Unapenda yote?
Zote.
Kwa hivyo tukitoka hapa pia uvisit hiki kitabu cha Bob Marley hiki kimeandikwa Bob Marley, ukaweza kufahamu mengi kuhusiana na reggae pale.
Like Unajua Mbui, kila wimbo una ujumbe fulani.
Ehe. Naam.
Hatuwezi tukapuuza.
Ehe.
Kuna wimbo fulani. Vile tu watu wamebadilisha mambo hapa kule, lakini kila wimbo uko na ujumbe fulani.
Mhm.
Na kama wimbo una ujumbe mbaya, utajua tu na hutausikiza.
Mm. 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 Sawa sawa. Sasa hiyo ni story concerning Bob Marley pale. Unaweza kusoma reggae ukajua mambo mengi sana kupitia hiyo movie pale. Aya, the second story it is about Mega Mid pale, animation action pale. Utakuwa unasoma hiyo story pale, yani utakuwa ukiangalia pale former villain team, the Dome Syndicate and has returned. Our newly crowded blue hero must now keep up evil appearance until he can assemble his friends to stop his former evil teammates.
From launching Metro City to the moon. Sasa hayo ni mengi ambayo utakuwa ukisoma katika hiyo movie pale. Ni mambo ambayo utakuwa ukiangalia concerning na maisha pale utakuwa ukiangalia, ni full of animation pale, it is full of action pale. Sasa wewe utakuwa ukipitia pitia pale, kuna parts kadhaa pale, wewe ndio utachagua ni gani wewe mwenyewe huwa unaipenda pale. Si ni sawa? Mambo iko namna that katika the second movie. Take us through the third movie, nasema namna gani?
The third movie talks about it's a title, The Thunderman's Return. Yeah, it's an action movie, kind of a comedy movie.
Aha.
And when you talk about comedy movie, inamaanisha kwamba ni yenye ucheshi kidogo. Kwa hivyo unapowatch ile movie pale, kumbuka kwamba utafurahia. It's a story centered on the family as they begin a new era of superhero crime fighting. When one saves go wrong, the Thunder ones are sent back to the hidden by.
Wow, that is now the third movie.
And in fact, this is the best.
Ehe, unaipenda?
This is the best. This is the best. In fact, after this, I want to watch it.
Yes. Ehe. Wow.
This is the best.
That is amazing. Aya, sasa vile vile katika movie pale you can visit old school movie review pale. Kuna moja inafahamika kama Wendy, inasema Homecoming Warrior. Unaweza kuangalia pale, it is full of action pale and adventure. Unaweza kuangalia action, it is full of action and adventure pale. It is a Californian teenager learns that she is the reincarnation of a legendary female warrior designed to protect the world pale. Kwa hivyo utakuwa ukiangalia pale, it is all about old school movie review pale, utakuwa ukiangalia na mambo itakuwa tamu tena sana. Kufikia hapo Duncan Agisa, nataka tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea kuna segment zingine pale. Sasa hii itakuwa mbaya sana.
Yeah. Sawa. Usikose kutegea.
Tunachukua mapumziko mafupi, tunarejea muda usiokuwa mrefu jamani.
Welcome to TAS Media Institute, the home of undiscovered talents. You will be trained by professionals who have a passion in what they do. Do not be left behind. Enroll now and become a pioneer of TAS Media Institute. We are located at Neema Plaza, second floor along Kenyatta Highway in Thika Town. Life can sometimes take unexpected turns, and this family story is no exception. When a gas explosion completely changed the course of their living, Mr. Joseph Lual and his family have been forced to face unimaginable hardships. But even in this face of adversity, they have managed to persevere with so much resilience. And as the saying goes, adversity introduces you to yourself. Let's get the story of Mr. Joseph and his family.
So welcome to the first episode of Brain Busters. My name is Mwangi Dominic. Leo tuko barabara ya MKU, tunauliza maswali tatanishi.
At TAS Media Institute, we let you discover your talent.
Okay, sasa wacha tuelekee to the next segment inajulikana kama Books and Authors. Sawa sawa, wakiendelea na kushughulikia pale katika Books and Authors pale, utakuwa ukisoma story kuhusu Michelle Obama pale, which offers a deeply personal and inspiring account of her life journey. The book serves a testament to the power of determination, reliance, and self-belief. Michael's story resonates with a reader from all walks of life, encouraging them to reflect on their own journey and strive for their personal growth and empowerment. Becoming is not just a mirror, it is a call to action, urging individuals to embrace their own stories and become agents of change in their communities and beyond pale. Kwa hivyo utakuwa ukisoma hiyo story concerning Michelle Obama pale, na utakuwa ukijua mengi kuhusu maisha yake na mambo kadhaa ambayo yeye mwenyewe ashayaongelelea pale, si ni sawa? So we are going to the last segment pale inajulikana kama Q&A. Okay, sawa sawa. Sasa Duncan, this is the last segment and very very entertaining sana yani.
The last segment.
Sasa kile kitu ambacho unafanya, wacha nikuelekeze. Sasa unafanyanga hivi. Hapa juu kuna karatasi ambazo zimewekwa pale, na hizi karatasi ziko na maswali, lakini chini yake kuna jibu.
Kuna majibu.
Sasa wewe utakuwa ukiniuliza hilo swali lenye limeandikwa hapo juu.
Wewe unanipa jibu.
Wewe ndio utanipea jibu, mimi nitakuuliza swali alafu utanipea jibu. Lakini kama utakosa lile jibu, mimi nitakuwa nikikupea jibu lenye nimekuwa nishakuuliza pale. Kwa hivyo nitakupea swali, sitakupea swali na jibu.
Una uhakika utanishinda? Una uhakika utanishinda swali?
Bro, leo ni Kiswahili.
Utajua hujui.
Wacha tuone, wacha tuone.
Natumai mwandishi ametumia Kiswahili. Haya, lugha yote ile hamna shida.
Wacha nifungue ya kwanza. Sasa hii ni ya kukuwelcome hapa. Na natumai sana ni rahisi.
Ehe.
Kwa hivyo inasema hivi, watoto wangu wanapigana huku nimefunga mlango. Basi hiki ni kitu gani hiki? Hiki ni kitu gani? Ni fumbo, ni kitendawili, lakini ndio na kuguzia guzia. Huenda ikawa ni fumbo, huenda ikawa ni kitendawili, huenda ikawa ni msemo, lakini ni kitu gani hicho? Sitaki uniambie ni fumbo, sitaki uniambie ni kitendawili. Nataka inasema hivi, watoto wangu wanapigana huku nimefunga mlango.
Rudia swali.
Hiyo ni nini?
Jibu lipo. Jibu lipo. Nikupe jibu? Nikupe jibu? Huyu ni mwanamke ambaye ana mapacha kwenye tumbo.
Uhakika ndugu yangu.
Kataa! Ombui, kataa.
Hilo ndilo swali la kwanza. Lilikuwa chemsha bongo.
Hilo jibu liko sahihi.
Hapana, wacha nirudie tena bwana wewe.
Haya.
Inasema hivi, hata kwa wale wote ambao wananitazama pale, you can write a comment there in our YouTube pale.
Na pia watume majibu yao pia.
Tumeni majibu yenu kabla nianze kusaisha. Inasema hivi, watoto wangu wanapigana huku nimefunga mlango.
Kaka.
Watoto wangu wanapigana, kupigana, kupigana. Kupigana kwa kizungu ni fight. Sawa sawa, wanapigana.
They are fighting.
Huku nimefunga mlango. Hiyo ni nini? Sawa sawa. Maanake umekosa. Wacha sasa nikujibu kwa Kiingereza. Kuna kitu kinaitwanga popcorn.
Pop.
Popcorn. Ushaisikia kitu kama hiyo? Hujai kula zile
Oh, popcorn.
wakati ambapo labda zinatengenezwa pale,
Ya una maana kwamba kule ndani.
zinapigana pigana kule ndani, lakini zimefungiwa mali zifanye nini? Zisiende pale. Sawa? Sasa hapana, lako lilikuwa mbali sana.
Lakini jibu aliko mbali na langu. Si unapata watoto pale wakiwa kwenye tumbo mapacha pia wana dance pale, wanafanya mambo za kwao bana. Ndio unasikia mama anasema tumbo.
Hapana. Umejaribu, lakini umejaribu kwa alama 10 naweza kukupea alama 3 pale. Si sawa? Haya, sasa naomba unipeleke swali la pili.
Niko afadhali.
Natumai ya kwamba nitapata. Nimepiga sala kila kitu.
Kama nimenoa utanoa pia.
Hapana, hatufanani, hatufanani.
Wacha kujitulia.
Haya, tupeleke ya pili.
Swali ndo hili.
Inasema. Wacha hii nimeweka kando manake tushamalizana. Hiyo ni popcorn.
Haya.
Swali gumu.
Swali ndo hili. Kaka, uko tayari?
Niko tayari. Niambie ni gani?
Kaa vizuri.
Najua wanipea pressure hadi nashangaa.
Tulia. Kama nilianguka naye lazima anguke.
Siwezi.
Bibi kikongwe apepesa ufuta. Hata sitaki kuelezea maana ya jina ufuta. Maanake unajua ulikuwa hapo mwalimu wa Kiswahili, somo la Kiswahili kilipita. Kwa hivyo bibi kikongwe apepesa ufuta.
Unajua enzi zetu kuna vitu ambavyo
Wacha bibi. Wacha mambo na enzi. Wacha mambo na enzi za kale. Yale yalipita.
Hey, mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Mimi nahitaji jibu.
Rudia tena. Bibi
Bibi kikongwe apepesa ufuta.
kikongwe apepesa. Labda inaweza kuwa ni fimbo.
Hapana.
Haiwezi kuwa fimbo.
Umenoa.
Kabisa?
Umenoa.
Nimeenda nje. Labda unaweza kunipea link 1 2 3 niangalie.
Hakuna mambo na link.
Nione kama naweza kutry. 1 2 3 hivi nione kama naweza nikatry.
Jibu ndio hilo. Jibu ndio hilo. Ndio hilo jibu. Ndio hilo tu. Jibu ndio hilo.
Hey. Ndugu yangu nataka nichekelewe na familia. Haya, nipe nimeshindwa.
Jibu ndio hili. Kope za macho. Na nimekueleza tu. Jibu ndio hilo.
Rudia venye swali lilikuwa inasema.
Bibi kikongwe apepesa ufuta. Unavyofanya tu hivyo tu.
Zilikuwa kope za macho.
Unapepesa tu.
Kope za macho.
Kope za macho.
Haya, sasa wacha nifanye.
Kikulacho kinguoni mwako tu.
Hapana, wacha wewe. Siku moja nitatoa hizo nguo nione chenye kina nikula ni nini. Mnasemanga kiko nguoni. Sasa wewe umepata 0.
Ah, umenipa alama 3 bwana. Umenipa alama 3, sufuri vipi? Aya, sawa, nilinoa.
Haya, ngoja, ngoja.
Na mimi kama nilinoa basi nao umenoa.
Maanake kupata. Haya, sasa
Lakini nakumbuka ukinieleza umenipa alama 3.
mimi
Sasa mimi naweza nikakupa,
ni alama tu tatu za mtaji.
wacha tu nikupe 3 pia, manake hakuna mtu amepata jibu sahihi.
Sasa wacha niandike hapa, lakini mimi nilikuwa nakaribia.
Hakuna mambo na kukaribia.
Hata yule ambaye ananisikiliza pale anajua nilikuwa sasa sawa, wacha niweke 0. 0, na mimi pia nimepata 0.
Heri super producer pia angekuwa, lakini tuendelee tu.
Aha, ni sawa. Swali la pili ni wewe. Wacha nichukue. Wacha nichukue ile kubwa ndio inakaa.
Hakuna mambo na kubwa.
Unajua utu tudogo ni kama
Yote yanatoshana. Na tuongea na huyu mwandishi au anaandika majibu yake ni maswali ningeyapata. Rahisi.
Sasa inasema hivi. Akisimama, akisimama, Akisimami, akisimami, hicho chenyewe, akisimami.
Akisimami.
Na kikisimama msiba. Huo ni msemo. Akisimami na kikisimama msiba.
Msiba.
Akisimami na kikisimama msiba.
Msiba.
Leo hiyo sikudanganyi. Haki ya mama hiyo. Hiyo ukipata, mimi sikudanganyi.
Tulia, tulia.
Hiyo ukipata unaenda na hii na kununulia mimi mwenyewe.
Unanipa ngapi?
Hii na kununulia. Naenda nayo nyumbani.
Hakisimami. Na kikisimama balaa.
Hakisimami na msiba. Balaa. Balaa bin Belwa. Hey, haya sawa. Jibu kwako. Ukijibu tu hivi na kuahidi kwa mtazamaji pale. Sasa ni unataka mbili ama ni moja?
Tulia. Hakisimami. Lakini kikisimama ni balaa.
Ehe. Ni balaa. Ni balaa.
Niruhusu niangalie simu.
Hapana. Hapana, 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 hapana. Mtazamaji niandikie jibu hapo chini, niandikie tu jibu hapo chini. Akisimami na ikisimama basi ni balaha.
Ni balaa.
Haya, kuna dakika, hata si dakika, sekunde kadhaa.
Sekunde.
Saa ni hii kwa mara ya kwanza saa. Haya, kwa mara ya pili. Sasa nipe jibu nikupee saa. Wewe ukitaka moja nakupea. Ukitaka mbili unaenda nazo.
Hakisimami, kikisimama ni balaa.
Ikisimama basi inakuwa basi ile ni balaha, inakuwa ni balaha. Inakuwa ni msiba.
Ah.
Nipe.
Kaka, nipe saa. Nipe saa kaka.
Haya, ni gani?
Mwiba.
Mwiba. Kidogo tu upate. Lakini wacha nikwambie, kidogo tu upate.
Ah, kaka.
Kidogo tu upate. Hata hiyo nitakupea nini half. Nusu alama.
5.
Nusu alama hapana. Siwezi kujibu. Ulikuwa karibu. Na mimi wacha nikupee jibu. Jibu ilikuwa tu rahisi sana. Jibu ni moyo. Moyo.
Sasa ndio unanieleza ati karibu.
Sasa ule mwiba ukikudunga, ile hisia inaenda wapi? Kwa moyo. Moyo sasa ndio unasimama. Unaelewa? Sasa jibu ilikuwa ni moyo. Jibu ilikuwa moyo. Sasa Hapana.
Lakini nimejaribu alama 5. Mbili.
Nimekupea nini nusu.
Nusu.
Nusu tu, a half. Half of one.
Oh.
Nimekuonea huruma manake ulikuwa karibu kupata.
Wanasema kwenye lugha ya Kimombo better half.
Eli nusu shari kuliko shari kamili.
A bread.
Haya, sawa. Tuende kwangu sasa.
Lakini leo nitakuwa ni mshindi, wewe subiria uone.
Leo niko na uhakika nitashinda na Mungu ni mkubwa.
Haya.
Mungu ni wetu sote. Wacha kwanza nikunywe maji.
Msemo ndo huu. Kaka, jibu rahisi sana.
Lete mwanangu. Ehe.
Jibu ni rahisi sana. Hii ukinoa hii, hayo mengine yote umenoa.
Lete.
Msemo ndo huu. Babu hupiga kelele akojoapo.
Hey! Babu wapiga kelele.
Babu hupiga kelele akojoapo.
Yaani leo mmeamua tu nimesema tu ya kunimaliza.
Nakwambia bana, huyu mwandishi huyu akojoapo.
Babu piga kelele asimamapo.
Akojoapo.
Akojoapo.
Hey!
Moto.
Umenoa.
Niko karibu.
Nakupa chini ya sekunde 3.
Niko karibu lakini
Ujaribu tena. Hata hujakaribia.
babu
Babu hupiga kelele akojoapo. Huyu babu ni yupi?
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Mwite. Unajua hata Elijah pia alimuita Mungu ndio.
Kama si moto basi ni kuni. Na kama si kuni ni shoka.
Tulia. Umenoa yote, jibu ni mvua. Ndio hivyo tu.
Kojo hapo. Kojo hapo. Zile rasharasha za mvua zile.
Ndio hivyo. Kelele tu. Hata wakati ambapo umekaa kwenye, umeishi kwenye nyumba, najua comrade wanaelewa hili. Wakati ambapo umeenda kutafuta nyumba ile ya mabati kule, wakati ambapo kuna nyumba unasikia ndio hivyo sasa.
Na kuna
Huyo ni babu sasa mwenyewe anakojoa tu.
ehe.
Msemo tu.
Nimeelewa sasa. Na nyumba ya mabati wanasema huwezi ukaenda live TikTok, nimeelewa. Mbona. Sasa ni wakati wako wewe mwenyewe wa kukuuliza swali pale.
Sasa mimi pia nami nakupa alama ngapi?
Mbili. Sawa. Sasa wewe yako ilikuwa ya kwanza ilikuwa sufuri.
Ulijaribu tu lakini ni vile tu yani.
Ya kwanza ilikuwa sufuri, ya pili nikakupea a half ama nusu. Sasa mimi umenipea mbili.
Mbili.
Sasa mimi nimeongoza, niko na ya kwanza nilipata sufuri, hiyo sikatai, tulienda draw. Ya pili ukapata a half, mimi nimepata mbili. By the end of the show tutakuwa tukijua mshindi, tutapiga hesabu.
Tutapiga hesabu. Haya.
Sasa wacha niangalie hivi.
Si
Shamba langu miti mitano tu. Hii utapata sasa, sitaki nikuahidi kitu, maanake najua utapata.
shamba.
Shamba langu miti mitano tu peke yake. Najua hiyo utapata. Shamba langu. Hata uko nalo. Shamba lako uko nalo tayari. Popote utembeapo uko na hilo shamba. Sasa shamba lako lina miti mitano tu. Shamba uko nalo wewe mwenyewe.
The five senses. Kataa! Kataa! Kataa!
Walai uko karibu kupata.
Ah, Ombui bana.
Uko karibu.
Utaki kunipa saa vipi?
Hapana, hapana, hapana. Uko karibu kupata.
Shamba?
Nimekwambia uko nacho wewe mwenyewe. Shamba lako lina miti mitano. Nimekwambia ni kitu ambacho wewe mwenyewe uko nacho. Mimi unajua huku unanipea majibu ili nipate, huku unanitakia mazuri. Sasa mimi nimekutakia wewe mwenyewe ushinde.
Umenitakia mazuri.
Maanake hii ndio mara yako ya kwanza hapa ndani. Hili usipopata basi sijui. Nimekwambia uko nacho. Uko nacho. Sasa wacha nikupee jibu. Uko nacho na kiko na miti mitano. Ni nini?
Ninacho mwenyewe.
Unacho wewe. Hata saizi unacho. Iko na miti mingapi?
Nipe muda kidogo nijiangalie basi. Sasa vipi?
Agisa waliwa.
Mkono. Mkono moja una miti mitano.
Shamba lako. Umesema ni mkono.
Mkono moja.
Unajua kuna tofauti hapo kubwa sana. Wakati ambapo unazungumza kuhusu mkono ni wote. Huo si mkono basi. Mkono ni wote huu. Miti mitano aje.
Vidole? Ombui wewe vipi bana? Vipi leo? Jibu.
Congratulations. Congratulations, congratulations, congratulations.
Ndio hivyo.
Ushapata, ushapata, ushapata.
Aya, nipe alama na kile hapo nikiangalia.
Congratulations.
Hapa nimekupea 10.
Mm.
Jibu ni vidole.
Ah, vidole.
Umepata. Umeona venye nimekuja?
Nimetapatapa bana.
Umeona venye nimekuja?
Eh?
Sasa hii umepata 10. Wallahi nimekupea yote.
Eh. Sasa mimi ndio naongoza kwa sasa.
Wewe ndio unaongoza.
Ah, hata Manchester jana ni jana au lini?
Umenishinda na alama, umenishinda kidogo. Umepata 10 hiyo.
Mm. Sasa acha nikuambie, ndio sasa mambo yamefunguka sasa.
Umepata ndugu yangu.
Au mengine yote sasa.
Nilijua nitakupea jibu mwanangu, usichekelewe.
Ah. Eh?
Nilijua nitakupea jibu.
Ah, vipi?
Niulize sasa. Uliza langu ona hapa nikipata.
Vipi mwanangu?
Uliza langu hapo ndugu yangu.
Ah, tulia.
Nikipata saa hizi. Uliza.
Aya, msemo ndo huu. Aliwa, juala, ala. Aliwa. Narudia tena. Aliwa, analiwa, juala, analiwa, yeye anakula, ala, aliwa.
Mhm.
Kipi hicho?
Mua.
Ah. Ah.
Aliwa?
Aliwa, analiwa,
Mhm. Analiwa.
Juala,
Juala.
analiwa, naye anakula, ala, aliwa.
Mhm. Anakula, analiwa, yuwala, si ndio?
Anakuliwa naye anakulana. Sijui hicho Kiswahili kiko sawa.
Mhm.
Super producer anatingiza kichwa, ina maana kwamba kidogo anajibu. Wewe tulia.
Ngoja nipe majibu. Yaani nipitishe hivi. Unajua nini nilikupitisha hivi nikateremka alafu nikapanda. Ehe. Yeah.
Sasa hichi kitu
Mhm.
kinaliwa na pia hicho pia kinaweza, ndio hivyo.
Ehe. Kikakula.
Ah, sasa basi si unajibu?
Sasa ni chakula hiyo ama?
Hapana, sababu ya muda jibu ni papa.
Mm. Papa yule wa baharini.
Papa. Ah, hivyo hivyo tu.
Yule wa baharini
Unamula na pale pale kwenye bahari hapani?
anakungoja akule pia.
Bana wewe ache bana. Wewe ulikuwa uko mbali sana.
Sasa nilikuwa nimekwambia mua mara ya kwanza.
Ulisema ni mua. Lakini hapo, lakini sasa hapo siwezi kukupa alama yote manake mua unaukula, lakini muiwa huwezi ukakula kingine.
Ngine nikasema
Kuna alama nakupa hapo.
sasa na nikasema chakula ya pili manake chakula
Chakula, haya, chakula unakila. Na chakula kinakula nini? Wewe wacha.
si kina haya chakula kinatoka wapi? Kinategemea nini kukula kingine? Si kinategemea labda mchanga kinatoa maji yake kwa nini mchanga hivyo. Kitu kama hiyo. Angalia, hiyo ni kuenda nini physiology.
Haya basi, nimekupa alama mbili.
Bro, hutaki kushinde.
Ah, hapana, sio hivyo ndugu yangu.
Hapana bana, isho umeanza kwa moto sana mwanangu.
Nimekupa alama mbili. Ah, hapana, hapana, ni ukweli unajua, wacha wakati ambapo unasahihisha, kuna vile unaangalia hili jibu lina uzito upi.
Isho Ah,
Usije ukampa tu mtu alama tu hivyo tu.
Agisa. Sawa.
Tulia, tulia, tulia. Kuna wakati mwingine.
Likitoka basi halirudi kamwe. Likitoka halirudi. Likitoka tu hivi ha halirudi.
Alirudi.
Mm.
Risasi.
Aha, naam, ni umefikiria vizuri ijapokuwa si hilo jibu. Ni vingi ambavyo, lakini kulingana na huyu mwenye amesema ametuandikia yule mmoja wetu hapa ambaye ametuandikia pale, anataka lile jibu kamili, na hilo jibu kamili ndio tunatafuta hapa.
Huyo mwandishi haya. Ndio tunatafuta. Likito.
Sasa ndio ningekupea chenye umesema pale risasi, lakini yeye mwenyewe hakuwa anamaanisha anataka lile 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 jibu lenye yeye mwenyewe alikuwa anamaanisha pale.
Nataka lile jibu lile lile tu bado.
Kwa hivyo hapa jaribu jaribu pale, jaribu karibu pale.
Aya, jaribio. Jaribio la mwisho likitoka halirudi tena.
Naam. Agisa,
Ah, vipi hivi?
Agisa.
Hapa kimeramba.
Unajua kuna kitu tulikuwa tunasemanga kwa Kikisii, lakini si hilo jibu. Ochire no atsira uno omonengu. Nakumbukanga kitu kama hiyo. Enyo ni nomonengu. Kuna kitu kama hiyo katika Kikisii. Sasa ukitranslate kidogo hivi utapata jibu. Likienda halirudi. Nini? Kimeenda na hakitarudi. Ni nini? Wacha nikupee jibu, lakini ng'ang'ana. Mara ya mwisho, na ni kitu watu hufanyanga sana ushago. Although tukikuja town kwa sababu ya mazingira hatuwezi tukakifanya, lakini ukienda nyumbani ukikifanya ushago watu hufanya sana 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 sana, lakini huku mjini hatuwezi tukafanya, manake ni mazingira hayaturuhusu. Ni kitu gani hicho basi kikipulizwa ama kikienda hakirudi? Ndio tunauliza hivyo, ni kitu gani?
Ah.
Wacha nikupee jibu. Moshi.
Moshi. Ndio maana
Kaka, nilikuwepo karibu.
nilikwambia hii mambo tunafanya
Unajua huo ujasiri wa kuzungumza kusema hilo jibu ndo.
ilikuwa moshi ndugu yangu. Ndio maana nikakwambia hivi. Tunakifanyanga ushago, tunafanyanga unyumbani.
Lakini mjini ni balaa, manake mazingira hayaruhusu.
Mazingira, huwezi ukawasha moshi kwa bedi sita, huwezi. Tunafanyanga ushago. Ushago unaweza kufanyia popote. Na ukipuliza basi ule moto, moshi ukitoka, ule moshi wenyewe huwa haurudi. Sasa moshi ndio ulikuwa jibu. Uliza swali lingine.
Kaka, vipi hivi?
Niulize lingine.
Natumai muda upo eh? Msemo mwingine ndio huu. Rahisi.
Aha.
Hizi nazo ni alama zako 10 Ombui. Mzazi ana miguu bali mzaliwa hana. Rahisi. Najua super producer pale anajibu.
Aha.
Mzazi ana miguu bali mzaliwa hana. Mzazi mwenyewe ana miguu ila mzaliwa hana. Kipi hicho?
Mzazi hakuna. Labda ni chombo cha kusafiria, yani kwa links zenyewe.
Tulia nikupe hint sasa.
Ehe.
Jibu la kwanza ni mnyama hivi, ni mnyama hivi.
Ehe. Mhm.
Mzazi ana miguu bali mzaliwa hana, ni mnyama.
Mhm.
Jibu la nini? Okay, sio jibu lakini hint ya kwamba huyo ni mnyama.
Mhm. Mhm.
Alafu tena jibu lingine, majibu mawili manake huyu mwandishi amenipa majibu mawili.
Aha.
Jibu la kwanza liwe la mnyama hivi, mnyama. Sasa hebu tafakari mnyama yupi?
Ambaye
Pili, mzazi ana miguu bali mzaliwa hana. Jibu la kwanza ni mnyama, la pili si mnyama.
ehe.
Hilo jibu la pili ni kitu ambacho ukikitumia pale nyumbani ama ukikipika huwa kinaleta nini?
Mhm. Ehe.
Unapata kwamba kutoka kuna wale watu ambao wana shida za afya, inasababisha kuwa na niseme vipi?
Pimples ama nini? Mhm.
Ukitumia kwa sana unaanza kuwa na pimples.
Na sasa
Jibu la kwanza ni mnyama, la pili ni kitu ambacho unakipika.
mzaliwa
Unakinunua kule dukani unakuja unakipika. Mzaliwa ana miguu bali mzaliwa hana. Jibu la kwanza ni mnyama, jibu la pili ni kitu ambacho unanao unakinunua pale kwenye duka, unaja nyumbani unakipika. Na ukizoea kwa sana huwa kinaleta pimples kwenye uso. Aumbui.
sasa basi kwa mnyama naweza nikampa kangaroo.
Hapana, karibu. Jaribio la mwisho alafu uende kwenye jibu.
Naweza nikampa kangaroo manake mzaliwa akizaliwa labda ndio miguu anayo, lakini unajua ana ile hali ya kutembea. Kwanza lazima ataweka kale kamfuko.
Lakini anayo. Sasa ukisema hivyo anayo, akizaliwa ako nao, ni vile tu yani ana ile hana nguvu ya kutembea.
Kwa hivyo
Lakini sasa hapa tunasema kwamba huyu mzazi ana miguu bali mzaliwa hana kabisa. Sababu ya muda, jibu ndio hili. Kuku.
Ana miguu kuku.
Kuku na yai.
Kuku na yai. Kwa hivyo ningekwambia kuku na yai.
Kuku na kuku na yai. Kuku na yai. Yaani kuku mwenyewe, kuku tuseme ndio mzaliwa, lakini yani kuku ndio mzazi. Mzaliwa ni nani?
Kifaranga sasa.
Yai ambaye ina miguu.
Yai.
Kaka vipi? Leo shikaje vipi?
Lakini unajua sasa wacha nikuelekeze kidogo tu manake unajua katika Kiswahili nilikuwa nakimanya tu kidogo. Sasa kuna mahali ambapo sikuwa nimepata vizuri. Ningepata hilo jibu. Manake kuku utamia. Basi kuku afanye nini? Atazaa. Unanipata? Kuku azai, ila kuku utamia. Utamia yale mayai na kuyaangua. Sasa labda angesema uyaangua, lakini kiumbe chenyewe hakitembei.
Yeah. Sasa angesema huyo wangu ungeelewa, ungepata jibu.
Ni vitu mingi huangua, ni vitu mingi utamia.
Lakini kama angeandika pale uyangua, wewe mwenyewe ungepata jibu kwa haraka.
Sawa sawa, nimekubali.
Haya.
Umesema umenipea ngapi hiyo?
Nikupe tu ngapi? Nikupe
Nilikuwa karibu kupata maana, lakini ni mwandishi mhariri labda hakufanya nini, hakuandika vizuri.
alama kamili ni ngapi? Mtu akipata 10 sivyo?
10.
Acha nikupe 5.
5.
Kaka, mbona unanua tena?
Utaki kushindwa, utaki kushindwa.
5.
Manake ya muda uko pamoja nasi. Swali lingine. Haki ya nani hii? Hii hata tulikuwa tunafanya tukiwa shule ya msingi. Nyumba yangu ndogo. Wanaishi watu wengi. Ndogo sana ile nyumba ile. Bado tuko katika mazingira ya nyumbani. Nyumba ni ndogo sana.
Pale kwenye vitongoji eh? Yaani nyumba yangu?
Ni ndogo sana. Lakini wale watu wanaishi mle ndani ni wengi zaidi. Sasa swali ni je, ni akina nani hao? Ama hicho ni nini?
Nyumba ni ndogo, wanaoishi kule ndani ni wengi sana.
Wanaoishi mle ndani ni wengi sana.
Ndio maana tunauliza hicho ni nini? Wenye wako pale ndani ni wengi hivi.
Mm.
Nyumba ndogo sana hadi wamejifinya. Wacha nikupee ndio upate, wacha nikupee moja.
Mm. Nipe hint. Mm.
Hao watoto wenye wako katika hiyo nyumba wengi huwa ni wakonde sana. Ni wakonde sana. Wako katika hiyo nyumba yenye wamejifinya ni wakonde.
Ah, Ombui. Kiberiti.
Wewe
Ombui. Ombui Kiberiti.
haya sasa. Lakini unaona venye nakupeleka wewe unipeangi hint vizuri.
Eh, eh. Hapana, nimekupa jibu. Hata nilikuwa nimekuleta karibu pia nawe.
Unipeangi hint vizuri. Wewe unanipelekanga kando.
Haya, nitajaribu wakati huu mwingine.
Sasa umepata kuu nyingine.
Mm. Wacha nikufungulie lako pia la mwisho.
Oh, hiyo ndio ya mwisho.
Eh, lako. Sasa unajua ukipata nafikiri tutakuwa mbali sana.
Mungu nionee Mungu.
Haya.
Maanake umepata ndugu yangu hii.
Lakini hata huko umenileta karibu na jibu. Maanake umeniambia huwa vikonde sana.
Ni wakonde. Ni wakonde sana.
Hasa ningejulia hapa kiberiti kusema kwa kweli. Maanake mimi ulikuwa nimeanza kuwazia miwa nini, nimefika vitu kama hivyo.
Nilikwambia mazingira tu bado ya nyumbani pale.
Eh.
Mekonde.
Lakini kiberiti bado hata kwenye mjini kuna watu wanatumia stove pale, kuna watu ambao wana nyumba za kwao pia wanapika kule. Haya, swali ndio hili. Inzi hatui juu ya damu. Inzi hatui juu ya damu. Hapa sijui nitaeleza vipi.
Inzi hatui.
Inzi hatui juu ya damu.
Hiyo ni
Haya, jibu.
inzi
Jibu ni inzi hatui juu ya damu.
moto. Nakuwa mkali bwana, nakuwa mkali bwana, usinionage hivi.
Vipi hivi Umepata alama 10.
Nimepata hiyo moto. For my first round
Vipi bana hivi? Yaani super producer amesema muda ana alama mingi apatie zawadi.
nimepata. Hapana. Sasa hapa nilikuwa nimekupea zile zawadi lakini kwa yale maswali ya awali, lakini kwa sasa umeweza kupata mawili, naweza kupigia makofi, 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 makofi.
Mimi na ngapi? Asante, asante, asante. Mm.
Yani umehit sana, umehit sana.
Mm.
Sasa tukiendelea hivyo basi naona ya kwamba utakuwa unapekua pekua, unaokota okota pale.
Mhm. Mm. Mm.
Na mimi pia si mbaya, lakini nikirudi itakuwa nikifanya madurusu pale, angalau nione kama mambo yatakuwa tamu tena sana.
Mhm. Mm.
Sasa kufikia hapo tunamaliza show yetu, lakini kabla sijamaliza, Agisa, imekuwa namna gani?
Mhm. Imekuwa ya kufana sana.
Ehe.
Nimefurahi sana.
Yes.
Nimeona pia naye uchezi na Kiswahili. Uchezi na Kiswahili.
Lakini mwanya manake kule nyumbani niko na mwalimu wa Kiswahili.
Mm. Mm. Lakini kidogo unapozungumza mtu anafikiri unatoka kule kwenye coast, kule coast.
Sasa
Vipi hivyo?
huwa nasikianga kuna bahari lakini sijawahi enda. Mimi mwenyewe nasikianga kuna bahari. Lakini nyumbani niko na mwalimu wa Kiswahili.
Mm.
Siku moja nitakuonyesha kwangu. Utamuona wewe mwenyewe.
Super producer unajua anatoka sehemu za kule. Si apange vacation moja siku moja tuende kule.
Sawa sawa, tutapanga.
Si ndio?
Sasa imekuwa namna gani?
Imekuwa ya kufana sana.
Umeenjoy sana?
Hata ingawa bado unajua hata kama ni ya kufurahia sana. Unajua umesema kwamba tuwe tayari ya vitu fulani vikitokea katika maisha.
Yes.
Hata hivyo mimi kwangu sijafurahi kwa sana kwa sababu unajua vifo vya huyo mwanahabari Shira na wengine, lakini zaidi ya yote Mungu ana kila sababu.
Naam, kila mtu atakufa, tunajua hivyo tu.
Ndio hivyo. Mm.
Naam, sawa. Sasa nakushukuru sana.
Mm-hmm.
Hivyo ndio tunafanya hapa mambo makeges, majambox ndani ya TAS TV pale.
Mm. Mm. TAS Television.
Hivyo ndio mambo inakuwa tamu tena sana.
Mm.
Natumai ya kwamba wenye muda utakuwa ukisonga, basi tutakuwa tukipiga 1 2 3 na itakuwa tamu tena sana. Ulikuwa nami Anton Ombui Ogechi.
Nami Duncan Agisa.
Tupatane tena wakati mwingine. Kwaheri. Katika kipindi tunakuletea wasanii,
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia. Hapa Shensta the Poet manze.
ngoma moto moto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it. Ndakumenya mawatho maku na niĩ nĩndĩreciria ũhoro wa ũrutani waku.
vichekesho, mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani?
Wakati wa shida.
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie, I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.